Hii ni Azam News, karibuni katika habari usiku huu mkiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Kama basi ilivyo desturi, tunaanza taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Nawashukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kubuni mradi huu.
JWTZ wapewa kongole kwa ufugaji samaki na wahamasishwa kuzalisha zaidi.
Inasikitisha kifo kinapotokea kwa mwalimu, idadi yenyewe hatutoshi.
Mwalimu afariki dunia akisimamia mtihani wa darasa la 7 mkoani Rukwa.
Nchi ya China imetenga bilioni 60 kwa ajili ya kusaidia nchi za Afrika.
Tanzania kusaidiwa shilingi bilioni 90 kutoka China kwa ajili ya maendeleo. Naam, Rais Dr. John Magufuli amelipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kubuni mradi wa ufugaji wa samaki, hatua ambayo amesema itasaidia kuongeza kipato katika jeshi hilo, huku akiahidi kuliunga mkono jeshi hilo itakapofikia hatua ya kuanzisha kiwanda chake cha kuchakata minofu ya samaki. Augustine Mgendi anatuarifu zaidi.
Mapema asubuhi ya leo, Rais Dr. John Pombe Magufuli alizindua mabwawa na vizimba vya ufugaji wa samaki katika kikosi cha 27 KJ na kulipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kubuni mradi huo na kusema siku zote Jeshi la Wananchi wa Tanzania litaendelea kuwa jeshi la mfano hapa Afrika.
Mumeeleza kwa hawa samaki waliopo kwa sasa hivi, watakapofika wakati wa kuvunwa kuna milioni 700. Mkitengeneza vizimba vitakavyofika 45 kama alivyokuwa akielezea hapa, maana yake mtatengeneza bilioni 1.7. Hii ndiyo kazi ninayoitaka. Kwa hiyo nawashukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kubuni mradi huu.
Hata hivyo, Rais Dr. Magufuli akatoa agizo la kuongezwa kwa uzalishaji wa vifaranga vya samaki ili iwe rahisi kwa watu wanaotaka kuanzisha ufugaji wa samaki kutumia mabwawa na vizimba kuvipata, na kuongeza kuwa changamoto mbalimbali ambazo bado zinalikabili jeshi hilo serikali yake itaendelea kuzitatua.
Vifaranga imekuwa ni tatizo. Vituo vilivyokuwepo vya kutoa vifaranga vya samaki kilichoko Morogoro na maeneo mengine havifanyi kazi yake vizuri. Kwa hiyo mkurugenzi anayehusika na ufugaji kama yuko hapa, ile ndiyo iwe challenge yake kubwa, na ikiwezekana katika bajeti, Mheshimiwa Waziri, wapangie bajeti ya kutosha ili wananchi wa kawaida wanapohitaji vifaranga wawe wanapata vifaranga kweli kweli.
Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo amesema mradi huo utasaidia kupunguza utegemezi kwa serikali na utasaidia kuongeza adhima ya jeshi hilo kwa ujenzi wa kiwanda cha kuchakata minofu ya samaki.
Mradi huu mwanzoni ulikuwa kama shamba darasa, na dhamira yetu ilikuwa ni kuupanua na hatimaye kutuwezesha kujenga kiwanda cha kuchakata minofu ya samaki hapa kikosini Makoko. Naamini hii adhima tutaifikia. Lengo letu ni kuunga mkono jitihada zako Mheshimiwa Rais za kuijenga Tanzania ya viwanda.
Naye Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amesema kwa sasa kiwango cha uzalishaji wa samaki kwenye mabwawa ni zaidi ya tani 14,000, ambapo kufikia mwaka 2021 uzalishaji huo utaongezeka hadi kufikia tani 100,000 kwa mwaka, na kusema hatua hiyo itasaidia kuondoa uvuvi haramu.
Hivi sasa uzalishaji wa vifaranga hapa nchini ni tani ni 14 milioni ni 14 milioni point 1, wakati mahitaji halisi ya vifaranga ni milioni 28.4. Hivyo basi na maana kwamba bado tuna upungufu mkubwa sana wa vifaranga, upatikanaji wa vifaranga, na kama wizara tunachukua hatua mahususi ya kuhakikisha kwamba watu wote wanaotaka kuwekeza kwenye samaki wasipungukiwe na vifaranga.
Mbali na shughuli ya uzinduzi wa ufugaji wa samaki kupitia mabwawa na vizimba, Rais Dr. John Magufuli ametembelea wilaya za Butiama na Serengeti na kuwataka wakuu wa wilaya za Butiama, Bunda na Serengeti kutatua mgogoro unavyovikumba vijiji vitatu vya wilaya hizo. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Mmoja wa walimu waliokuwa wakisimamia mtihani wa darasa la saba katika shule ya msingi Mkapa wilayani Kalambo mkoani Rukwa amefariki dunia akiwa ndani ya chumba cha mtihani baada ya kuzidiwa ghafla. Mwalimu huyo anayefahamika kwa jina la Lusekelo Andambike Mwakieja mwenye umri wa miaka 47 alikufa jana alasiri wakati akisimamia mtihani wa somo la Kiingereza katika shule ya msingi Mkapa. Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Kifo cha mwalimu huyo kimetokea baada ya kugawa mtihani wa somo la Kiingereza, na wanafunzi waliokuwa wakiendelea kufanya mtihani huo wakabaini kuwa msimamizi wao hayupo katika hali ya kawaida, akiwa kainama katika meza yake ihali akitokwa na haja ndogo, hivyo kuwalazimu kutoa taarifa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo kabla ya kukimbizwa hospitali ambako alikutwa tayari ikishafariki ihali bado hajapatiwa matibabu.
Katika kusimamia mitihani ya darasa la saba mwaka huu, tunasikitika tulipata tatizo la msiba. Mwalimu wetu mmoja anayejulikana kwa jina la Lusekelo Andambike Mwakieja. Huyu mwalimu ni mwalimu wa shule ya msingi ya Kisumba Kalambo. Alikuwa anasimamia mtihani katika shule ya msingi ya Mkapa ambayo iko katika kijiji cha Kateka. Mwalimu huyu wakati anasimamia mtihani, taarifa tuliyopata alijisikia vibaya, akawa ameinama kwenye meza na baadaye ikagundulika kwamba amefariki.
Taarifa ya mkuu wa wilaya ya Kalambo Bi Juliet Binyura na kaimu mganga mkuu wa halmashauri hiyo Dr. Boniface Chapanga inaeleza kuwa mwalimu huyo anadaiwa kuugua ugonjwa wa malaria siku mbili kabla ya zoezi hilo la mitihani kuanza.
Na uchunguzi umeendelea kufanyika na madaktari ambao walimchunguza. Kweli alikuwa anaonekana na malaria, lakini hasa kilichoweza kumuua waligundua kwamba alikuwa na sukari.
Sasa katika kuchunguza ilionekana inawezekana yule mwalimu alikuwa na tatizo ambalo yeye binafsi alikuwa hajitambui kwamba ana tatizo hili, kwa sababu tunajua sisi Waafrika hatuna zile tendency za kusema angalau check up zote zinafanyika mara kwa mara.
Baadhi ya walimu wakaelezea masikitiko yao kutokana na kifo hicho cha mwalimu aliyefariki akiwa kazini.
Inasikitisha kifo kinapotokea kwa mwalimu, idadi yenyewe hatutoshi, bado tunahitajika, na kifo tena nacho kinachukua kwa kinapunguza idadi. Kwa kweli inahuzunisha sana na inasikitisha sana.
Mwili wa marehemu huyo umehifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Rukwa ukisubiri taratibu ya kusafirishwa kumpeleka kwao wilayani Kyela mkoani Mbeya kwa ajili ya maziko yake. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Licha ya muswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu wa mwaka 2018 kupitishwa na bunge, baadhi ya wabunge bado wameona kulikuwa na haja ya kuongeza muda zaidi kuujadili mswada huo kutokana na walimu kukabiliwa na changamoto nyingi katika majukumu yao. Temaluge Kasuga ana taarifa zaidi.
Hatimaye mswada wa sheria wa bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania mwaka 2018 umepitishwa rasmi hii leo, na wabunge wameendelea kuhoji wakitaka muda kuongezwa zaidi ili waweze kujadili kwa kina, kuongeza maoni yao kabla hujasainiwa na kuanza kutekelezwa.
Sasa ukikuta vifungu 77 vimefanyiwa marekebisho, basi jua kulikuwa na matatizo makubwa sana. Kwa hiyo tulitaka kupata muda zaidi ya kuhakikisha kwamba tunarekebisha au tunashauri kwenye ule mswada ili walimu wetu wasiweze kupata matatizo makubwa.
Na kwanza ulicheleweshwa kuletwa. Unajua kila taaluma huwa inakuwa ina bodi. Sasa tulikuwa tunashangaa kwa nini mpaka leo hii walimu hakuna bodi ya walimu ambayo ni chombo ambacho najua kwamba kingetetea maslahi ya walimu, kingeweka hii taaluma ikawa ya kuheshimika. Siku zote tumekuwa tukisema kwamba walimu wanaona kama wanadharaulika.
Lakini mwalimu nao ni binadamu, kuna wakati atakiuka maadili yake. Chombo gani kitamshughulikia kimaadili? Sasa hii bodi sasa itakuwa inafanya majukumu hayo kumshughulikia mwalimu kimaadili.
Kilio cha walimu kikubwa kwa miaka yote ilikuwa kuwa na chombo kimoja. Sasa hivi kama ulivyosikia hiki chombo kinapoenda kuundwa, maana sasa walimu hasa wale wa serikali watakuwa wanasimamiwa na vyombo sita. Kwa hiyo unaona kabisa hili ni tatizo kubwa.
Baada ya vuta ni kuvute ya wabunge hawa, Waziri mwenye dhamana, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alijitokeza mbele ya bunge kuweza kujibu hoja za baadhi tu ya wabunge ambao wamekuwa wakichangia mjadala wa mswada huu.
Kumekuwa na mkanganyiko kwamba sasa hii inakuwa inasababisha walimu wanakuwa na vyombo vingi vya kuwahudumia na kwamba bodi ya utaalamu wa walimu inaenda kuchukua kazi za Tume ya Utumishi wa Walimu. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba hakuna mwingiliano wowote wa kimajukumu, kwa sababu Tume ya Utumishi wa Walimu iko chini ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, na jukumu lake ni kuangalia utumishi wa walimu katika sekta ya umma. Lakini katika bodi ya utumishi wa walimu tutaweka rejista ambayo itatuwezesha kutambua walimu walioko nchini katika sekta ya umma, katika sekta binafsi, lakini pia itakuwa pia inatambua hata walimu ambao ni wageni kutoka nje ya nchi. Swala la tozo, swala la ada, kwa kweli serikali haikusudii hata kidogo kumpa mwalimu mzigo wa ziada. Na baada ya kusikiliza maoni na mapendekezo, mtaona katika jedwali letu hata zile tozo za adhabu kwa kweli tumezipunguza kwa kiasi kikubwa. Na niwahakikishie kwamba baada ya hii mswada kupitishwa ni kwamba tutatunga kanuni, na kanuni zitakapokuwa zinaandaliwa, zoezi la uandaji wa kanuni litakuwa ni shirikishi.
Mswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania mwaka 2018 baada tu ya kupitishwa, serikali imeweza kuhakikishia bunge kuwa mswada huu si wa kuja kuongeza mzigo kwa walimu, bali kuja kutatua changamoto ambazo walimu wamekuwa wakikabiliana nazo katika majukumu yao. Kutoka jijini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.
China imeahidi kuipatia Tanzania msaada wa shilingi bilioni 90 zitakazoelekezwa kwenye miradi ya maendeleo, ambapo ahadi hiyo imetolewa leo na Rais wa China Xi Jinping alipozungumza na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jijini Beijing. Waziri Mkuu Majaliwa amesema msaada huo ni sehemu ya manufaa makubwa ambayo Tanzania imeyapata kwa kushirikiana kwake katika mkutano wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika. Rehema Salim na taarifa kamili.
Waziri Mkuu amesema hayo alipokutana na waandishi wa habari katika kikao cha majumuisho ya ziara yake ya kikazi nchini China, ambako alikwenda kumwakilisha Rais Dr. John Magufuli kwenye mkutano wa FOCAC na kutaja vipaumbele katika mkutano huo.
Tuna jambo la usalama wa nchi ambalo pia kupitia ushirikiano huu tumeweza kuona nafasi yetu ya kushirikiana na nchi ya China ili kuimarisha usalama tulionao, huku tukiwa tumeshajenga mahusiano ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndani ya nchi. Lakini tunapozungumzia masuala ya uchumi, yamekwenda kwenye maeneo mengi kama ambavyo nchi yetu tumeamua kuboresha uchumi wetu kutoka uchumi wa chini kwenda kiwango cha kati kwa kutumia viwanda. Na tunapozungumza viwanda tunagusa pia maeneo mengi ikiwemo na kilimo, madini, lakini pia sekta za kilimo na mifugo na uvuvi nazo pia zimeweza kuguswa na kuweka mikakati yake ya namna kuboresha maeneo hayo.
Waziri Mkuu amesema kikao hicho pia kilijadili namna ya kuboresha sekta ya utalii kwa kuvutia watalii kutoka Afrika na nje ya bara hilo, ikiwemo China, ambako China imetenga dola bilioni 60 za Kimarekani kwa ajili ya kusaidia Afrika ili ziweze kuboresha maeneo yaliyoainishwa. Amesema ataitisha kikao cha kazi cha mawaziri na kutoa maelekezo kwa mawaziri wote ambao sekta zao zimeguswa kwenye mpango wa FOCAC ili waweze kuandaa utaratibu mzuri wa kunufaika na fedha hizo.
Kwa Watanzania sasa tushirikiane kwa pamoja na watendaji katika wizara, kila mmoja na sekta yake, ili tuweze kutumia fursa hiyo. Baada ya kurudi sasa, nitaitisha baraza mawaziri la kazi kutoa maelekezo kwa mawaziri wote, kila mmoja aliyetamkwa anayeguswa kwenye sekta ambayo iko kwenye mpango wa FOCAC aweze sasa kuandaa utaratibu mzuri namna tutakavyotumia fursa hiyo.
Mkutano huo wa FOCAC wa siku mbili ulifunguliwa huko Beijing, China na Rais Xi Jinping na kuhudhuriwa na viongozi wakuu wa nchi 53 kutoka Afrika.
Bado mpo nasi hapa Azam News ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Usiende mbali, tukirejea tutarajie haya.
Dar es Salaam yaweka mikakati kukabiliana na kadhia ya foleni barabarani. Na wataalamu wathibitisha dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ina matumizi ya ziada.
Uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles na hii ni Azam News.
Na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanapoteza zaidi ya shilingi bilioni 400 kila mwaka kutokana na kutumia muda mwingi wakiwa kwenye foleni wanapokwenda katika majukumu yao ya kila siku. Takwimu hizo zimetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipofanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya ujenzi wa barabara za mkoa huo iliyo chini ya wakala wa barabara Tanzania TANROADS. Upendo Michael alikuwepo kwenye ziara hiyo.
Ni ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye ametembelea maeneo mbalimbali ya miradi ya barabara pamoja na madaraja mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Na nyuma yangu unavyoona ni daraja ambalo linajengwa ili kuepusha kwa namna moja ama nyingine maji yanayotiririka katika makazi ya watu kipindi cha mvua. Mbali na hapo, tumepita katika barabara mbalimbali ambazo zinaendelea katika jiji la Dar es Salaam, ambapo amepata nafasi ya kuzungumza na ameweka bayana kwamba pindi barabara hizi zitakamilika zitasaidia kwa namna moja ama nyingine kuinua uchumi wa watu wa Dar es Salaam. Kipaumbele kikubwa kwa sasa ni kuhakikisha wananchi wanaepukana na usumbufu wa foleni, huku akilenga barabara inayokwenda Mbezi kupitia Madale na Goba.
Uchunguzi unagundulika ya kwamba tunatumia zaidi au tunapoteza zaidi ya bilioni 400 kwa mwaka kukaa kwenye foleni katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa tunapokuwa na miundombinu imara, tunapokuwa na barabara nzuri, maana yake tunapunguza muda wa kukaa barabarani, lakini pia tunaongeza ufanisi wa utendaji, na wakati huo huo tunapunguza gharama ya usafiri na usafirishaji wa mizigo za kibiashara ndani ya mkoa wetu.
Ujenzi unaoendelea kwenye barabara hii ambapo mhandisi Simon Mgani anabainisha hatua pamoja na changamoto wanazokumbana nazo katika mradi huu, huku wananchi wakieleza urahisi watakaopata baada ya barabara hii kukamilika.
Kuna shida upande wa fedha kulipa wananchi ambao maeneo yao yameathirika na ujenzi huu wa mradi, karibu shilingi bilioni 282 ambazo uthamini umeshakamilika, lakini fedha bado hazijatolewa, tunasubiri tuweze kuwalipa wananchi.
Usafirishaji kwanza kwetu itakuwa ni vyepesi, alafu vile vile vyombo vyetu vya moto kuharibika mara kwa mara kulingana na ubovu wa barabara utapungua.
Mara tu baada ya kumaliza kukagua barabara hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akapata nafasi ya kukagua ujenzi wa madaraja na mifereji ya maji inayojengwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Ndugu zangu wote wa Masana na ndugu zangu wa Goba waliokuwa wanapata changamoto kubwa ya adha ya maji, mradi huu utakamilika ndani ya mwezi wa 10 na hakika tutakuwa na changamoto tena kubwa ya maji kama ambavyo ilikuwa inawapa shida kipindi cha mvua na kuyakimbia makazi yenu. Lakini pia kwa upande wa Afrikana, TARURA wanaendelea kufanya kazi na nishaweka jiwe la msingi la ujenzi wa kilomita 3 za barabara na tayari kilomita 1.5 ujenzi umeshaanza, na pale tunatengeneza mtaro mmoja mkubwa ambao utakuja kuungana na barabara ya mradi wa DMDP ambayo iko chini ya usimamizi wa ndugu zetu wa DMDP ambayo inakwenda mpaka Kilongawima, na pale tunaangalia uwezekano wa yale maji yaweze kuvuka pia ndugu zetu wa Masana waweze wa Afrikana waweze kupata uwaweni wa maji ambayo yamekuwa na tatizo kubwa sana katika maeneo hayo.
Ujenzi na miundombinu unaofanywa katika jiji la Dar es Salaam umejikita katika kuhakikisha wakazi wake wanaepukana na adha ya muda mrefu ya msongamano wa magari, kitu kilichofanya serikali kujenga barabara na madaraja ya juu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imezishauri menejimenti za maafa kujiweka tayari kwa kuandaa mikakati ya kupunguza athari zinazoweza kujitokeza katika msimu wa mvua za vuli zinazotarajiwa kuanza mwezi huu katika baadhi ya maeneo na mwanzoni mwa mwezi Oktoba hadi Desemba mwaka huu. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi, ambaye pia amebainisha maeneo yaliyo hatarini kuathirika kwa mmomonyoko wa ardhi na kushauri wadau na wasimamizi wa sekta za migodi nao kujiandaa na hali hiyo. Estabela Malisa anaripoti.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari ndipo alipopata fursa ya kuelezea matarajio ya mvua za wastani katika maeneo mengi pamoja na uwezekano mkubwa wa mvua za juu ya wastani hususani maeneo ya mikoa ya Pwani, Tanga, Dar es Salaam, Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba.
Mamlaka za maafa ni vizuri wakajiandaa kukabiliana na athari zozote zinazoweza kujitokeza katika msimu huu. Njia za mawasiliano zikaweza kuimarishwa ili kwamba tahadhari zinapotolewa basi ziweze kuwafikia walengwa kwa wakati na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wakati. Kwa hiyo ni wakati wa kuweza kuwa na maandalizi mazuri kabla ya mvua kuanza kunyesha. Tunapokuwa na mvua nyingi unakuta kwamba kunakuwa na maporomoko kwenye maeneo ya migodi. Kwa hiyo ni vizuri wakachukua tahadhari juu ya uwezekano wa mmomonyoko wa udongo katika maeneo hayo ya migodi, na mashimo pia yanaweza yakajaa maji. Kwa hiyo wachukue tahadhari.
Dr. Kijazi akabainisha ongezeko la mvua hizo katika mwezi Novemba kutokana na uwezekano wa kutokea kwa vimbunga katika baadhi ya maeneo ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi.
Na unapokuwa na joto ambalo lina juu ya wastani katika eneo kubwa la bahari, uwezekano wa kutokea vimbunga unakuwepo. Kwa hiyo katika msimu huu tunatarajia kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kutokea vimbunga katika maeneo ya bahari ya Hindi. Na vimbunga hivi endapo vitatokea vitaweza kusababisha pia kuongezeka kwa mvua katika maeneo ya nchi yetu, lakini kulingana na mahali ambapo kimbunga kitakuwepo kinaweza pia kikapunguza mvua katika maeneo ya nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba katika kipindi cha msimu taarifa za hali ya hewa ambazo tutakuwa tunazitoa kama mrejeo, updates mbalimbali ambazo tutatoa ziendelee kufuatiliwa. Endapo kutakuwa na kimbunga ambacho tunaona kwamba kitakuwa na athari, tutaendelea kutoa taarifa.
Vyombo vya habari navyo vikatakiwa kutoa taarifa sahihi za mienendo ya hali ya hewa kwa kutumia wataalamu wa mamlaka hiyo na kuelimisha umma athari za kisekta. Esther Binamalisa, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, basi baada ya taarifa hiyo inayohusu masuala ya hali ya hewa, mvua za vuli ziko njiani, tupate utabiri wa hali ya hewa na Mohamed Salim.
Karibu katika dakika chache za utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mohamed Salim. Natarajia hali ya ukavu kabisa katika maeneo yote ya nchi kwa usiku wa leo, huku tukitarajia hali ya ubaridi katika maeneo mengi, huku hali ya bahari ikitarajiwa kuwa shwari kabisa, kwani upepo utavuma kwa kasi kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na kwa pwani ya kusini. Kesho tunatarajia hali ya mvua katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua kabisa, si mvua za rasharasha na vipindi vifupi sana vya jua, huku tukitarajia hali ya ukavu katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, lakini katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia hali ya ngurumo za radi kusikika katika baadhi ya maeneo, na ni katika mkoa wa Kagera na mkoa wa Mara. Maeneo mengine yaliyosalia yatasalia kuwa makavu na kuwa na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi maeneo mengi yatasalia kuwa makavu isipokuwa katika mji wa mkoa wa Morogoro. Mkoa huu tunatarajia kwamba utakuwa na hali ya mvua pia na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo ya kusini mwa nchi tunatarajia hali ya ukavu katika maeneo mengi isipokuwa katika mkoa wa Ruvuma. Katika baadhi ya maeneo tunatarajia hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Pwani ya kusini, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua. Nikusihi tu mtazamaji kuendelea kufuatilia taarifa zetu za utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya kuweza kujua mwenendo mzima wa msimu wa mvua za vuli ambao unatarajiwa kuanza mwezi Oktoba na kufikia ukomo mwezi Disemba. Mimi ni Mohamed Salim.
Hapo baadaye tutaangazia watumishi sita halmashauri ya wilaya ya Geita matatani kwa upotevu wa bilioni 2. Nayo mamlaka ya maji Shinyanga yapoteza 20% ya mapato yake kwa mwaka.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Wataalamu duniani wamethibitisha kwamba endapo mtu asiye na maambukizi ya ukimwi atatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi pamoja na njia zingine za kuzuia maambukizi na kujamiana na mwenye virusi vya ukimwi, basi hataathirika. Kufuatia uvumbuzi huo wa wataalamu, Tanzania ipo kwenye majaribio kujitayarisha kutumia ama kutotumia njia hiyo mpya iliyovumbuliwa na wataalamu hao. Mbali na hilo, pia Tanzania inaangalia namna bora ya kuruhusu mtu mmoja mmoja kujipima ukimwi mwenyewe kwa kifaa maalum ambavyo kama ambavyo mataifa mengine yanavitumia. Nimezungumza na naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile na kanifafanulia hayo.
Hadi hivi sasa hatuna tiba ya ugonjwa wa ukimwi. Utaratibu huu kwa lugha ya kigeni inaitwa pre-exposure prophylaxis. Ni dawa ambayo inapewa mtu ambaye hajaambukizwa virusi vya ukimwi, lakini yuko kwenye riski kubwa ya kuambukiza virusi vya ukimwi, ili viweze kumkinga dhidi ya virusi vya ukimwi akitumia pamoja na njia nyingine za kujikinga virusi vya ukimwi. Na sisi kama serikali ya Tanzania katika mikakati yetu ya kudhibiti ugonjwa wa ukimwi nchini ifikapo mwaka 2030 tumeazimia kutumia utaratibu wa pre-exposure prophylaxis, ama kwa lugha ya kifupi tunasema dawa kinga au PrEP. Na tumeianza katika kwa dhana ya majaribio, na makundi ambayo tunayakusudia ni wale ambao wanafanya biashara ya ukahaba, wanajidunga madawa ya kulevya, wanafanya ngono kwa jinsia moja, na makundi ambayo yako jela na makundi mengine ambayo yako katika riski kubwa ya kupata virusi vya ukimwi. Sharti la kwanza ni lazima awe hajaambukizwa virusi vya ukimwi.
Sasa naibu waziri, maswali hapa yanapoibuka ni kwamba makundi haya sawa, tunajua kwa mfano makundi ya watu wanaotumia dawa za kulevya ni rahisi sana kuwapata, lakini watu wanaofanya ukahaba ni kinyume cha sheria. Mtawezaje kuwafanyia majaribio? Watu wa jinsia moja ni kinyume cha sheria kwa Tanzania, wanawezaje kufanyiwa majaribio watu kama hawa?
Sisi tunachoangalia kwamba kama serikali na katika Wizara ya Afya, jukumu letu la msingi ni kutoa huduma za afya kwa mtu yeyote ambaye ameathirika na ugonjwa wa ukimwi ama yuko katika hatari ya kuathirika na ugonjwa wa ukimwi. Kwa sababu tukianza kuintroduce masuala kama haya, sisi kama sekta ya afya tutaleta unyanyapaa na tutafanya kwamba makundi haya ambayo yako katika riski kubwa zaidi ya kupata magonjwa ya ukimwi basi nayo yafanye ama kutokosa matibabu na ambayo yatapelekea zaidi maambukizi ya ukimwi kuenea.
Dokta, tafadhali naomba pia utufafanulie kuhusiana na hili swala la kujipima kama umeathirika na virusi vya ukimwi kwa wewe mwenyewe mtu mmoja mmoja, vile vipimo ambavyo majirani Kenya wanatumia, hapa Tanzania haijawa rasmi, lakini labda pengine serikali imefikiria sasa huyu mtu ajipime mbele ya mtaalamu, lakini tunajua wazi hili swala liko faragha kidogo. Mtu atawezaje kukubali kujipima mbele ya mtaalamu hata kama ikifika wakati tukasema tunaruhusu watu wajipime wenyewe?
Mpaka sasa hivi tunaishi Tanzania tuna watu milioni 1.4 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini tumeweza kuwafikia watu milioni 1 ambao sasa hivi wako kwenye dawa. Kwa hiyo mikakati yetu sasa hivi kuongeza hii kampeni tuweze kuwafikia hao 400,000 wengine ambao hatujaweza kuwafikia, na hususan wanaume ambao ndio changamoto kubwa sana. Katika kufikia mikakati hiyo, dunia nayo imeona kwamba kuna umuhimu sasa wa kupanua wigo wa upimaji. Kwa mujibu wa sheria yetu ya ukimwi, mtu anaweza akafanya upimaji wa ukimwi katika kituo cha afya akipimwa na mtoa huduma wa afya. Tunataka tutoke hapo. Tuna sisi tutakuwa na ndugu mtangazaji, utakuwa unajua especially kwa upande wa kina mama. Mama anapotaka kupata ujauzito haendi hospitali kwa mara ya kwanza. Anapoona kwamba siku zake hazijakaa sawa, anaweza kaenda pharmacy akapata kipimo cha ujauzito, akajipima kwa njia ya mkojo, na baada ya hapo akaenda sasa hospitalini kwenda kuthibitisha kwamba kweli ana ujauzito baada ya kupata majibu yale ya awali. Vivyo hivyo ambavyo sasa hivi tunataka kwenda katika masuala haya ya ukimwi.
Ni Daktari Faustin Ndugulile, Naibu Waziri wa Afya akizungumza na Ivona. Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ameviagiza vyombo vya dola mkoani Geita kuwakamata watumishi 6 wa umma wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale kwa tuhuma ya upotevu wa shilingi bilioni 2.2. Watumishi hao ni aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri Carlos Gwamagobe, wahasibu Robert Machimu na Godson Mbelwa, mweka hazina Donatus Pangani, katibu wa afya Alfred Joseph, afisa utumishi Mhando Mhando, huku mganga mkuu wa wilaya hiyo Dr. Emmanuel Kadelia akitakiwa kuchunguzwa kwa upotevu wa shilingi milioni 800 kwenye akaunti ya idara ya afya. Esther Sumira ndiye mwenye taarifa zaidi.
Waziri Jafo ameyasema hayo wakati akizungumza na madiwani na watendaji wa halmashauri hiyo baada ya kuwasili katika wilaya Nyang'hwale kufuatia ubadhirifu wa shilingi bilioni 2.2 zinazodaiwa kutafunwa na baadhi ya watendaji, fedha zilizokuwa zimetolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya afya, elimu, maji na ujenzi wa ofisi za halmashauri hiyo.
Fedha iliyokuja, fedha iliyofanyia matumizi, matumizi yake yana mashaka, na fedha ambazo hazijafanyiwa matumizi, ambazo zilipaswa kuwa katika akaunti na hazipo katika akaunti, zaidi ya shilingi bilioni 2.2.
Waziri amesema endapo watuhumiwa wakibainika baada ya upelelezi kufanyika, ametaka mali zao zikamatwe na kisha kutaifishwa ili kuona namna ambavyo wanazirejesha fedha hizo, huku akilitaka baraza la madiwani kujipima uendeshaji wa halmashauri hiyo.
Fedha hakuna, na kamati ya fedha imekaa hivi. Katika vikao mapato na matumizi tulikuwa tunajadili nini?
Kuna watu zaidi ya 10 na wengine watapatikana wengine, na hata watu waliobadilisha kituo cha kazi, na hata wale ambao wamehamishwa au wamestaafu, lakini kwa namna moja au nyingine kama walihusika na fedha hizi popote pale walipo, na hata taratibu zao za malipo yao na mafao yao zisimame.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo amesema kwa upande wa baraza la madiwani hawakupata taarifa zozote juu ya mabadiliko ya matumizi ya fedha za miradi.
Tarehe ya mwisho ambayo ni ya mkaguzi wa ndani wa halmashauri ya CAG ameonyesha kila mradi fedha ipo, na tumekuja kusikitika kwenye tarehe ya makabidhiano ya mkurugenzi mpya ndio tunasomewa kwamba akaunti za pesa za miradi zinasoma 00.
Bila kupepesa macho kwamba mwenyekiti nafasi ile ni kweli kile kiatu ni kikubwa kimempwaya. Kama kuna uwezekano atafute kiatu saizi yake.
Ubadhirifu wa fedha hizo bilioni 2.2 zilibainika kwenye makabidhiano kati ya aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo Carlos Gwamagobe na mkurugenzi wa sasa Mariam Chaurembo yaliyofanyika Agosti 30 mwaka huu. Esther Sumira, Azam News, Geita.
Naomba nikuweke sawa kwamba vile vidonge ambavyo tulisema mtu asiye na maambukizi ya ukimwi anaweza akatumia alafu akajamiana na mtu mwenye maambukizi ya ukimwi na asipate ukimwi, sio ARVs, lakini ni vidonge maalum dhidi ya ukimwi. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Shinyanga, SHUWASA, inapoteza 20% ya mapato yake kwa mwaka kutokana na baadhi ya wateja wake kutolipa ankara za maji kwa wakati na wengine waliounganishiwa maji kutotumia kabisa huduma hiyo. Steven Wang'anyi anaripoti.
Pamoja na kushindwa kujiendesha, lakini pia hali hiyo inaisababishia mamlaka hiyo kushindwa kutanua mtandao wa maji na kupeleka huduma hiyo kwa wananchi, ambapo kwa sasa ni takribani 60% ya wakazi wa mji wa Shinyanga ndiyo wanaopata maji safi ya mradi mkubwa wa Ziwa Victoria. Kutokana na utafiti uliofanywa na SHUWASA umebaini kuwa imekuwa ikipoteza wastani wa shilingi milioni 500 kwa kila mwaka kwa mfululizo wa miaka mitatu kutokana na wateja wake kuwa sugu kuto kulipa madeni ya maji. Na hapa nikafika katika ofisi za SHUWASA kuzungumza na kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hii Flaviani Kifizi.
Kwa wateja kutotumia huduma ya maji kunapelekea taasisi yetu kushindwa kufikia malengo yake, ikiwa ni pamoja na kwamba unakuta katika mwaka husika umebajeti utauza maji kiasi fulani, lakini bahati mbaya unakuta huwezi kufikia lengo uliokuwa umeliweka, jambo linalopelekea shughuli mbalimbali za mamlaka zisiweze kufanyika kwa wakati.
SHUWASA ina wateja zaidi ya 19,000 ambapo takribani wateja 2000 ni wadaiwa sugu na wengine waliounganishiwa maji hawayatumii kabisa. Nikazungumza na baadhi ya wakazi wa manispaa ya Shinyanga ambao ni watumiaji wa huduma hiyo, wakabainisha kuwa ankara wanazopelekewa huwa na gharama kubwa ukilinganisha na kiwango cha maji wanayoyatumia.
Miaka mitatu iliyopita au mwaka mmoja kafyatua tofali akaziacha hapa, hajafungua bomba, hajafanya nini, lakini kwa sababu lile bomba halihesabiki kule SHUWASA kwamba linalipiwa service charge, linalipiwa bili wala nini, wao watakuja kukata bomba, watabeba mita yao, wataondoka nayo, wakati mkataba wa awali hausemi kwamba ile bomba na ile mita watakayokuja kuisimika ni mali yao. Ule mkataba unasema ni mali ya mteja, wanapokuja kusimika unalipia kila kitu.
Wangekuwa wanakuja wanatuelekeza jinsi uniti zile zinavyosomwa. Kwa kweli saa nyingine unakuta labda umetumia uniti kidogo, lakini bili itakayokuja kuletwa unaweza ukakimbia kwa kweli hata kushindwa kulipia maji.
Kutoka Shinyanga, Steven Wang'anyi, Azam News.
Na vijana mkoani Njombe wametumia fursa ya kuwepo misitu kwa kuungana pamoja na kuanzisha ushirikiano wa kazi ya ukataji magogo pamoja na upasuaji mbao kwa lengo la kujikwamua na ugumu wa maisha. Emmanuel Kalemba amekutana na baadhi ya vijana hao.
Vijana hawa waliojipachika jina la vijana wa kazi, shughuli yao kuu ni kuchakata mazao ya misitu kama vile magogo na mbao, ambapo kwa yeyote mwenye uhitaji wa kutaka huduma hulazimika kutoa vielelezo vya uhalali wa shughuli zinazohusu misitu pamoja na umiliki. Hamasa ya kazi ndiyo iliyokutanisha pamoja na wanaheshimu na kutumia ratiba waliojiwekea ili kufikia malengo.
Tunapangana ile jioni, tunakutana asubuhi saa 12 kuanzia saa kwenda saa 1 tunaanza kazi. Baada hapo tunafanya kazi mpaka saa 6 ama saa 7 tunaingia tunakula chakula cha mchana. Baada hapo tunapumzika lisali moja, saa 8 tunawasha tena mpaka saa 12 ya jioni.
Wanashukuru kuwepo kwa shughuli za upandaji wa miti ambazo ndio msingi wa kazi wanazofanya kila siku.
Kuwa na misitu mingi na sisi tunafurahi kwa sababu kwa sisi ambao hatukubahatika kusomeshwa na wazazi tunapata na sisi riziki kidogo, tunaendelea kuishi kama wanavyoishi wenzetu.
Shughuli hii inahitaji nguvu na maarifa katika kuhakikisha bidhaa zinazotoka hapa zinakidhi haja ya watumiaji.
Kinachoangaliwa hapa vipimo. Kwa mfano labda unatoa ubao labda wa 10. Yaani 10 maana ni inchi 10 kwa 12. Kwa hiyo lazima hivyo vipimo hakikishe vimejaa vizuri.
Vijana hawa wanasema bado kuna changamoto kwa vijana kukosa ari ya kufanya kazi, kwani wapo walijitokeza kuungana nao lakini baadaye wakashindwa kuendelea na kazi, huku wakiongeza kwa kusema milango iko wazi kwa yeyote anayetaka kuungana nao katika shughuli wanazofanya.
Kazi ni yote ile ni kazi, mradi na ukiingizia kipato ni kazi. Hamna kazi, zote hizi ni kazi. Popote unapoona inafanyika, hamna kazi ya kuchagua.
Inatakiwa nao wafate mfano wa sisi tunafanya fanyaje, nao watufate tukaendelea kufanya kazi wote.
Kilimo cha miti ni moja ya shughuli kuu ya uchumi inayofanywa na wananchi wengi mkoani hapa. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Mtindo wa baadhi ya wafanyabiashara maarufu machinga wa kuvutia wateja kwenye biashara zao kwa kutumia vipaza sauti vyenye sauti zilizorekodiwa umegeuka kuwa kero huko mjini Tabora kufuatia ongezeko la vipaza sauti hivyo vinavyoonekana sasa vinatumika pasipo utaratibu maalum. Juma Kapipi anafuatilia hali hiyo mjini Tabora.
Hii ndiyo hali halisi ya Tabora mjini kwa sasa. Baadhi ya wamachinga wanaona mtindo huu wa kurekodi sauti unaweza kuwarahisishia kupiga debe biashara zao. Wanaamini ni teknolojia inayowapa fursa pekee ya kufanya mambo mengine wakati wakiendelea na biashara zao.
Bwana hapa 3,000 3,000 3,000 3,000, 2,000 2,000 2,000 wanakuja. Sasa kukaa muda mrefu napo juani da tunakuwa tunapata shida. Ndio maana tunaweka vile vipaza sauti.
Kuongezeka kwa vipaza sauti Tabora mjini kwenye maeneo mengi ya biashara, wakati mwingine hakuna hata kusikizana. Ni kelele mtindo mmoja karibu kila kona. Baadhi ya wananchi hawaridhishwi na kelele hizo za vipaza sauti.
Mimi naona vitu baadhi vingepunguzwa, na hii ya kupiga kelele bora ikawa kimya.
Inaweza kusaidia mteja kuchagua popote pale anapoenda, lakini hivi vipaza sauti kwa kweli.
Kelele za vipaza sauti hivyo ambavyo vimekuwa vikitumika kama nyenzo ya kivutio cha biashara vimekuwa vikiathiri pia watu mbalimbali wanaofanya mikutano na semina kwenye kumbi za hoteli mbalimbali zilizopo maeneo jirani na mjini kati.
Tuliandika barua kwa mkurugenzi na watu wa mipango miji kwa wakati tofauti tofauti, lakini inaelekea kwamba kuna ugumu fulani katika kutatua hili tatizo, na mpaka sasa hivi sielewi tufanyeje. Maanake mara nyingine wanakuja hapo walikusanya vile vipaza sauti ambavyo ndio kwa kweli vinatuathiri sana.
Kufuatia kero hiyo, ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Tabora inadai itaandaa utaratibu wa kukabiliana na vipaza sauti hivyo ambavyo kwa sasa huenda vikasababisha madhara makubwa hata kwa wapita njia kwa kushindwa kusikia honi za vyombo vya usafiri kwa kuwa vingine vimewekwa kando ya barabara.
Limeonekana kama ni kero kwamba wafanyabiashara wengi sasa wamekuwa wanalilalamikia. Sisi kama manispaa tunataka tupitishe utaratibu wa utoaji matangazo kwa biashara moja moja. Tutaweka utaratibu jinsi ya kufanya kwamba kila mtu anayetaka kutoa matangazo hayo itabidi asajiliwe.
Kadri ambavyo serikali imekuwa ikiboresha miundombinu ya barabara maeneo ya mjini na kuuweka mji katika mandhari nzuri, ndivyo baadhi ya wamachinga wanazidi kuzagaza biashara zao pasipo hata kufuata utaratibu unaowekwa na halmashauri ya manispaa ya Tabora. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naam, mimi Ivona, kule ninakoishi siku ninazopumzika Jumamosi, Jumapili, kuna mtu mmoja anauza njegere anapita, hana kipaza sauti, lakini ile sauti yake tu
Lazima uamke.
burudani ni njegere. Huko Zanzibar, utamaduni wa wanaume kwenda markiti ama sokoni kununua bidhaa kwa ajili ya familia zao umeanza kufifia, ikielezwa kuwa hali hiyo inatokana na mabadiliko ya mfumo wa maisha ambao umewalazimu hata wanawake nao kwenda markiti. Imebainishwa kuwa wingi wa majukumu yanayowakabili wanaume ni miongoni mwa sababu zinazowafanya wakose muda wa kwenda markiti kutafuta mahitaji kama hayo kama ilivyokuwa siku za nyuma. Mwandishi wetu Ali Isa amefuatilia swala hilo.
Ni jambo la kawaida kumwona mwanamume wa Kizanzibari anakwenda sokoni kutafuta mahitaji ya nyumbani, ingawa baadhi ya wananchi hususan wanaoishi bara huona ni jambo gumu sana. Inaelezwa kuwa wapo baadhi ya wanaume hawapendi wake zao waende sokoni kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo misingi ya dini, kulinda mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari, wivu na hata ubakhili kwa baadhi yao.
Karibu. Alaikum salam, vipi hali? Karibu.
Katika kuangazia utamaduni huu wa wanaume kwenda sokoni ama marikiti, tumemtafuta Bi Mtumwa Othman ambaye anatueleza hali ilikuwaje zamani.
Sijasikia hapo hata siku moja au kumwona mwanamke kwamba anatoka nyumbani na kikapu chake anakwenda marketi. Ni utamaduni ule sijawahi kukuta. Lakini kadri siku zinavyoendelea au sasa hivi ninavyokuambia, mimi niko katika ndoa yangu ya pili, basi tu naamua madamu pesa nazo, niko karibu na markiti na kwenda markiti, lakini sioni utamaduni kwamba natoka makusudi na kwenda markiti. Ile ni kazi ambayo mwanamume toka hapo mimi najua ndivyo ndo kazi yake, na mimi naelewa hivyo.
Kuna wanaume anapomruhusu mkewe kwenda sokoni, kuna mitihani aina mbili hutokea. Mfano, ukienda akachelewa kurudi, wivu. Kwa nini umechelewa kurudi? Umetoka hapa tangu saa 2, umeenda sokoni mpaka saa 7 hujarudi. Sokoni kuna mengi, bidhaa ni nyingi na sehemu ni nyingi za sokoni. Mwanamke yule atataka atizame, hichi hapa cha rahisi, hichi cha ghali, nizunguke huku nizunguke huku, ninunue nirudi. Akirudi tayari ugomvi nyumbani unatokea.
Wanaume wengine wanaona ni jambo la kawaida kwenda sokoni, wakieleza kuwa jambo hilo huongeza upendo katika familia zao.
Kwa Tanzania bara, mwanamume kwenda sokoni inaonekana kama ni jambo la aibu, au inaonekana kama mwanamume labda amepewa limbwata ndo aende sokoni. Lakini watambue kwamba haya ni mahaba, haya ni mapenzi baina ya wanandoa.
Kwa hiyo mume akienda sokoni, mume akirudi, basi mke anaendelea kushughulika na hivi vifaa ambavyo vimenunuliwa kutoka sokoni. Sasa ni hali halisi ya utamaduni wa Kizanzibari ambayo unaleta mahaba na ule ukuruba baina ya mume na mke. Kwa hiyo swala la kwenda sokoni halina tatizo.
Mimi mpaka leo sokoni nakwenda mwenyewe, umeona, na haijawahi kutokezea kwamba nimerudi sokoni halafu nikaambiwa kwamba vipi, kulingana na mazingira na vitu hivi pengine ulivyonanilia, mimi bora sokoni nende mwenyewe. Mimi haijawahi kutokezea.
Kwenda sokoni ni sehemu ya mgawanyo wa majukumu ambao unaonesha upendo na mahaba ya dhati kati ya mume na mke. Hii ama huu ni utamaduni ambao umeendelea kujengeka miongoni mwa wanaume wengi wa Zanzibar. Kutoka soko la Mwanakwerekwe Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Lakini nasikia hivyo na wanawake wakienda sokoni mnaongezewa zaidi kuliko tukienda sisi.
Nani amesema?
Navyosikia.
Unasikia eh? Endelea kusikia.
Fungu lile la nyanya unapewa na nyongeza, lakini tukienda sisi fungu hilo hilo pengine linapunguzwa kidogo.
Wivu.
Naam, tumalizie basi kwa kukuonyesha mnyama ambaye huenda ulikuwa hufahamu kwamba naye yupo makini sana anapofundishwa kitu. Mtazame huyu paka huyu. Umeona mapozi?
Pozi lake kali anataka kufanana na mtu.
Nani alivyovaa ile miwani? Alafu inaonyesha hii miwani ni ya kwake, havai mtu mwingine.
Kwa nini?
Jinsi anavyoisogeza vizuri kwenye machoni, kaizoea.
Kwenye uso wake
Ukimwekea miwani nyingine havai pale.
itamshinda.
Naam, tukamilishe basi taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Nawashukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kubuni mradi huu.
JWTZ wapewa kongole kwa ufugaji samaki na wahamasishwa kuzalisha zaidi.
Inasikitisha kifo kinapotokea kwa mwalimu, idadi yenyewe hatutoshi.
Mwalimu afariki dunia akisimamia mtihani wa darasa la 7 mkoani Rukwa.
Nchi ya China imetenga bilioni 60 kwa ajili ya kusaidia nchi za Afrika.
Tanzania kusaidiwa shilingi bilioni 90 kutoka China kwa ajili ya maendeleo.
It's not mine.
Na Marekani yamruka mwanahabari aliyedai watumishi wa umma wanaihujumu serikali.
Basi kwa leo hatuna la ziada, tukushukuru tu kwa kuwa nasi kwa muda wote huo katika Azam News. Panapo majaliwa, taarifa nyingine ya habari ni kesho, usikose kujiunga nasi. Wakati sasa umewadia wa mshike mshike viwanjani. Ahmed Abdallah atakuja kukupa mengi ya kusisimua kutoka katika viwanja mbalimbali vya michezo. Ulikuwa nami Charles
Nami ni Ivona.
Alamsiki.